Mwa mwaka huu wa 2020, mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava bana aliposti picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako. Moja ya picha ambayo kiukweli ilikuwa ikimuonesha mtu mzima Alikiba akikimbia sana, kuashiria kwamba mwaka huu wa 2020 ni mwaka ambao yeye binafsi atakuja kufanya maajabu mengi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Na kiukweli kwa mwaka huu wa 2020 ni mwaka ambao tumeona mtu mzima Alikiba of course amebadilika sana, kwa sababu kwanza utoaji wa project zake of course umebadilika. Kama wewe ni mfuatiliaji sana utakumbuka kwamba ngoma ya Sohot ya mtu mzima Ali Saleh Kiba imetoka miezi miwili iliyopita, lakini pia ngoma ya Dodo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba ambayo mpaka this time tayari ina viewers zaidi ya milioni 9.5 kupitia mtandao wa YouTube ilitoka miezi minne iliyopita. Kiukweli ni mwaka ambao tumeona amekuja na mabadiliko mengi, lakini pia ni mwaka ambao tumeona mtu mzima Alikiba of course amefanya show zake miezi ya hivi karibuni. Tumeona alifanya show yake kule mkoani Mtwara, lakini pia akafanya show yake kule mkoani Kigoma, moja ya show ambayo kiukweli mtu mzima Ali Saleh Kiba alifanikiwa kwa mafanikio makubwa sana. Na ndio maana nikakwambia ni mwaka ambao ye mwenyewe kutokana na hii picha ambayo alikuwa ameiweka mwanzoni mwa mwaka huu 2020 kupitia akaunti yake ya Instagram iliashiria vitu vingi sana. Lakini pia kama unakumbuka ni mwaka ambao mtu mzima Ali Saleh Kiba tunaona vijana wake kutokea pale KingsMusic Records bana wamekuwa wanaachia project zao ambazo mpaka this time zinaendelea kufanya poa. Of course unafahamu ya kwamba mtu mzima K2ga siku za hivi karibuni ameachia kazi zake mbili, ameachia ngoma ya Bado then akaachia ngoma ya Lisabella, na zote hizi ngoma zinafanya poa kupitia digital platform tofauti tofauti za kuuzia muziki. Lakini pia speak about Tommyflavour, naye pia ameachia kazi yake mnamo Septemba, ilikuwa Septemba 14 2020, mtu mzima Tommyflavour ameachia ngoma TheONE, moja kichupa ambacho kiukweli kinazidi kufanya maajabu kupitia platform tofauti tofauti za kuuzia muziki. Lakini pia kule Audiomack ni moja ya ngoma ambayo kiukweli mpaka this time ina trending, au sio? Lakini pia kila kitu kiko sawa pale Kings, kwa sababu hata mfumo wa ufanyaji wa kazi ndani ya lebo hiyo ya Kings design fulani umebadilika. Hasa siku ya leo ya Septemba 16, 2020, Star Ali Saleh Kiba kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava of course alikuwepo kule mkoani Bukoba, ambapo of course kule kulikuwepo na kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia President John Joseph Pombe Magufuli alikuwepo pale. Lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba ni miongoni mwa artist ambaye alipata time ya kuperform pale katika mkutano huu of course wa Chama cha Mapinduzi CCM. By the way, tumeona kile ambacho mtu mzima Ali Saleh Kiba of course alikifanya pale mkoani Bukoba siku ya leo. Lakini pia moja ya swali kubwa ambayo mpaka this time inazungumziwa sana kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho mtu mzima Ali Saleh Kiba amekifanya pale mkoani Bukoba. Lakini pia mchongo ni issue ya President John Joseph Pombe Magufuli kuweza of course kumvisha kofia mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Na by the way, hizi ni kofia ambazo President John Joseph Pombe Magufuli amekuwa anazitoa kama heshima. Kama unafuatilia sana utakumbuka the first time tunaona President John Joseph Pombe Magufuli alimvika mtu mzima Diamondplatnumz kutokea nchini Tanzania. Ilikuwa pale jijini Mwanza siku ambapo mtu mzima Diamondplatnumz alikuwa kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mara ya kwanza ndo time ambapo President John Joseph Pombe Magufuli alimvisha kofia mtu mzima Diamondplatnumz. Na kama unakumbuka siku hiyo of course mambo yalikuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii, watu wakijibishana na kupandishiana kutokana na timu hizi. Unajua kwamba kuna timu Kiba, kuna timu Mondi, lakini pia kuna timu Kondegang. So kulikuwa kuna design fulani kutupiana maneno, wengine wakimnadi mtu mzima Diamondplatnumz kwamba amepewa kofia na President John Joseph Pombe Magufuli na hakuna msanii mwingine ambaye shapewa. Lakini mwisho wa siku tukaona siku ambapo mtu mzima Harmonize Konde Boy alikuwa naye pia ameenda kuperform kule kwao na mzee President John Joseph Pombe Magufuli, naye pia alivishwa kofia ya heshima. Na leo imekuwa ni zamu ya mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava, naye pia akivishwa kofia ya heshima katika kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM ambazo zimefanyika siku ya leo kule mkoani Bukoba. Na by the way, hii ni heshima ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba ameipata, lakini pia ingekuwa ni aibu kama angeshindwa kuvishwa kofia hii ya heshima, kwa sababu tayari hasimu wenzake wawili wakubwa, speak about mtu mzima Harmonize, lakini pia speak about Diamondplatnumz, tayari walikuwa wameshavishwa kofia hii. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia wale ambao wanapenda mziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Alikiba, na naamini kabisa watakuwa wamefurahia kile ambacho kimetokea siku hii ya leo kwa Alikiba kuweza kupewa heshima na President John Joseph Pombe Magufuli. By the way, hakuna ambaye asiyefahamu ukubwa wa mtu mzima Alikiba, lakini pia uwezo wa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia hata pale alipokuwa akiperform katika kule mkoani Bukoba siku ya leo bana, of course alipata time ya kutosha, lakini pia aliperform kwa muda mrefu kuliko msanii yoyote ambaye alikuwa pale. Lakini pia kuna time ambapo tuliona Ali kama Ali alikuwa akimaliza kuperform, afu President John Joseph Pombe Magufuli akatuma mtu akaenda pale kumwambia kwamba wanaomba aongeze nyimbo ya ziada ili aweze kuperform. So akaweza kuongeza nyimbo nyingine akaperform. So ni dhahiri kwamba of course watu walienjoy kile ambacho mtu mzima Ali Saleh Kiba alikifanya on stage siku hii ya leo, au sio? Lakini pia kitu kingine ambacho natakiwa ufahamu ni kwamba Ali kama Ali ni miongoni mwa artist ambaye tumeona amekuwa na ukimya, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye hana majigambo. Hata kama kitu kama hichi kimeweza kutokea, of course huwezi kumuona mtu mzima Ali Saleh Kiba labda akijinadi kupitia social network, tofauti na wasanii wengine ambao tuliona the first time wanapewa kofia hii na mtu mzima John Joseph Pombe Magufuli. Tuliona kulikuwa kuna majivuno fulani kupitia social network, lakini pia kwa mtu mzima Alikiba ni kitu ambacho kiukweli tunaona kimekuwa cha utofauti. Of course amepewa kofia, lakini pia kwake inakuwa kama ni heshima, ni kitu ambacho naamini yeye binafsi anakihifadhi kama heshima ambayo amepewa na rais wa nchi, lakini pia rais ambaye of course ameshikilia yani sekta zote. Ukizungumzia sekta kama ya swala nzima la burudani na vitu vingine vipo chini ya President John Joseph Magufuli. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nimekipenda ni mpongeze President John Joseph Pombe Magufuli kwa usawa ambao ameuweka. Of course ameshindwa kuonesha matabaka kwamba anamkubali labda huyu huyu na huyu mwingine amkubali. Amefanya kitu sawa kwa kuwakubali wote, lakini pia wote kwa kuweza kuwavisha kofia ya heshima. Bana, langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Lakini pia usisahau kudondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section kuhusiana na kile ambacho mtu mzima Ali Saleh Kiba amekifanya kule mkoani Bukoba katika kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Bana, bye bye, see you next time.
Road we crave for a ray of sunshine.